Mzee.
Yeye ndo babangu.
Yaani biashara bila kuroga huwezi kutoboa. Hata kama uende kule uanze kutoa mapepo, yaani lazima uloge. Ah, nimeshachoka. Mimi maji namwaga naanza biashara nyingine. Sababu hakuna umuhimu sasa. Wewe tokea asubuhi tu. Watu wanatumia maji lakini watu hawatumii maji. Sasa chooni mnaendaje? Chooni mnaendaje? Haiwezekani mimi tokea asubuhi hapa mimi hata mteja mmoja aje. Na watu kabisa lazima watumie maji. Yaani maji ni muhimu sana kwa binadamu, lakini nashangaa tokea asubuhi watu maana maji hawanywi. Au mna visima vya kwenu? Mnasema maji ya chumvi. Na nimetia maji hapa safi kabisa. Sasa mimi nitapeleka wapi maji? Yote nitapeleka au nikaoge mwenyewe? Jamani, njoo mnunue maji majirani. Hata nyinyi majirani hata kunisupport hamtaki. Sasa nyinyi mnaogaje? Mimi nauliza.
Hela ngumu, hela
Ah. Mzee, karibu.
Asante.
Karibu mzee wangu. Shikamoo.
Mara.
Karibu sana mzee wangu. Habari?
Habari yako?
Ah, salama mzee wangu. Ah, wanasema kweli Mungu hamtupi mja wake, kweli mimi naamini mzee wangu. Yaani tokea asubuhi sijapata wateja. Yaani ndio mteja wa kwanza afu nimekuja na huduma mawili. Kweli Mungu yupo. Hapa sijapiga tunguli. Dumu moja ni shilingi 100.
Ah,
Haya maji safi kabisa. Karibu sana mzee wangu.
sasa sawa.
Chota tu hapo.
Asante. Na mimi pia kweli Mungu amtupe mja wake. Mimi bwana niko hapa, nimefika hapo jirani tu hapo.
Jirani?
Nimekuja niko hapo kuna ndugu zangu wako hapo. Sasa nasikia joto ya unajua mambo ya bara tena.
Ah, okay. Ndio.
Tumezoea kuoga kwenye mto.
Sa maji haya chota ma.
Maji hayo Shilingi 100.
Shilingi 100. Shilingi 100 tu. Dumu moja shilingi.
Watakuletea wao.
Nani?
Wao wa ndugu zangu wale.
Ah, mzee hakuna biashara hivyo mzee wangu. Hapa kuna biashara hivyo mzee wangu. Yaani nipe nikupe, nipe ndio utaratibu wa mjini mzee wangu. Waambie wako.
Nisaidie mwanangu.
Hapana mzee wangu. Haya maji mzee wangu, mimi nimegharimia, nimeleta magari hapa tripu mbili nimejaza. Lazima pesa irudi.
Sasa hakuna mto huko nikachote.
Ah, mzee wangu huko labda kwa mifereji ambayo ya mitaro ya mavi ya kinyesi ndio kuna maji. Na huko mzee kuna vichocho si mchezo.
Wala hakuna chemchemi.
Au kuchechema mle. Yaani chemchem ni choo ambaye maji ambayo yanatoka kwenye choo yanatiririka ndio chemchem ya huko.
Bwana nisaidie bwana mwenzi joto.
Ah, mzee wangu kweli wanasema siku zote ukimuonea nyani au yani kumuonea nyani huruma atakula mahindi yako yote, mwisho wa siku unabaki mabua tu. Kwa hiyo mzee nikwambie tu kwamba mimi biashara kama hiyo sifanyi. Ni shoti kwamba mimi sikopesha.
Nisaidie ndugu yangu, mimi nimetoka bara, sielewi mambo haya kama mnauziani maji.
Mzee wangu, hebu naomba tuelewane basi mzee wangu. Mbona tunaongea sana mzee wangu? Mbona una biashara mzee wangu? Hapa mjini mzee. Kwa hiyo umetoka na madumu yako unakuja hapa. Nafikiri sisi hapa kisima. Tumeleta kutumia magari, tumelipia, tumenunua maji. Pia ndo tunauza. Kwa hiyo ukichota madumu ya shilingi 100 mzee wangu. Hapa ni shilingi 200. Wewe mzee wangu mimi kwa sikujui. Alafu nikukopesha maji.
Na mpaka maji mengine mpaka mengine yanamwagiki chini.
Hapa ni kawaida sema no, hapana.
Basi mimi nizoe ya chini hayo.
Hapana. Chini hakuna.
We baba una nongo. Haya sasa.
Chini mchanga mzee wangu. Mzee wangu wewe.
Haya sasa. Haya sendi kwa nongwa.
Sawa, waambie akupe hela afu uje nani uchote maji. Sasa mambo gani haya? Yaani mzee analeta nuksi. Kaja hapa bado kutoa eti mleta aniomba mimi nimpe maji bure. Ushaikuona wapi? Mshaikuona wapi? Bado mama ambaye tunazungumza. Mshaikuona mimi mtu mbaya. Mimi maji nimelipia, nimenunua haya, nauza kwa biashara. Ah. Kwanza leo hapa na ahadi na mtoto. Mimi nipate hela nikutane naye niende naye kwao.
Baby.
Ah. Wow, jamani. Yaani wewe unanusa wewe.
Nilikumisi baby wangu.
Kweli eh? Ah, yala, toba mimi.
Baby, mbona ongea mwenyewe?
Una hapo pabaya unaponigusa pabaya.
Nikushike wapi?
Ah, unanishike hapa. Hapa.
Wewe.
Unanichanganya. Unanitekeni kama na wadudu wananiwashawasha. Yaani.
Umependeza leo baby.
Kweli eh? Uzuri nao unachangia.
Ni kweli.
Uzuri unachangia. Jamani. Kuna mzee kaja hapa na madudu yake hapa, oh, si hivi na hivi na hivi. Ah, sawa mzee, vipi wewe? Watu hapa mjini wanatumia pesa, haya maji usione hivi. Mzee ametumia gharama. Oh, sina hela. Hivi nikamtimua. Sema mama, kwanza nina ahadi na mtoto leo, afu nataka niende naye kwao.
Afa analeta maswali ya ajabu. Pesa mimi naitolea wapi? Kwa bibi yangu nataka uvae. Hata nikienda huko kwenu anione kama mimi niko vizuri au sio?
Hata hivyo leo umependeza sana baby.
Sana sana.
Natumai baba atafurahi kukuona.
Ni kweli eh. Maana hata mwenyewe unifanya mimi nipendeze. Kwa sababu wewe si mtu wa kawaida kawaida. Mtu wa kisasa wewe.
Sasa ndo nimekufuata hapa ili tuende kwa baba.
Sasa msi nitamwacha nao. Watanibia maji yangu.
Wale majirani zako.
Ah, jamani majirani. Jamani hapa nakuja sasa hivi eh. Nenda kidogo eh. Nenda ukweli kidogo yale. Na wewe mnilindie. Uko wapi? Ah, hebu kuwa serious bwana. Nyumbani kwako wapi?
Sasa mimi sinakwambia hapa ndo nyumbani.
Hebu usinipeleke sehemu za ajabu ajabu bwana. Hebu tu nyumbani kwako bwana. Wewe gani kwenu wapi? Wewe nipeleke kwenu basi.
Mbona mambo ya ajabu?
Nipeleke kwenu. Mzee habari yako? Bwana nipeleke kwenu bwana.
Shikamoo baba.
Basi
Nimekwambia hapa ndo nyumbani, wewe ndo baba yangu.
Mungu niondoke mwana.
Uondoke wapi? Tumetoka huko tumekuja nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwetu na huyu ndo baba yangu.
Kuna utani sana. Mzee bwana. Hiyo mzee, yule mtu anakaa mchangamfu sana mzee. Anakaa
Baba. Baba. Baba.
Baba bwana.
Ndivyo alivyo babangu.
Anaonekana baba mkarimu sana.
Akionaga wageni ndo anavyokuwa hivi.
Afu mpole.
Sana. Baba, nimekuletea mkwe wako kuja kukutambulisha.
Ndio mkwe.
Baba.
Baba.
Usijali.
Ya baba. Ah.
Wewe.
Mzee.
Yeye ndo babangu.
Baba.